Majina naitwa Joshua Sebastian John, ni mwenyekiti wa taasisi ya Yahuru, ikiwa na maana ya Youth Ambassador for Hope, Unity Leadership and Upliftment. Tulipokea mwaliko kutoka kwenye taasisi hii ya Aga Khan ikiwa na mradi wa TUINUKE PAMOJA kwa ajili ya kuweza kuja kutoa maoni na mapendekezo namna ambavyo inaweza kusaidia kuweza kupata vikundi ambavyo vinastahili kupata ruzuku. Kikweli, washa hii ambayo imeendeshwa kwa siku mbili toka tarehe 9 mpaka leo tarehe 10 mwezi wa 9 2025, tumejifunza mengi, lakini pia tumejaribu kutoa mapendekezo ambayo yatawezesha basi taasisi hii kuwezesha kuinua jinsia, tuseme hususan kwa wanawake. Maana kusudio la mradi ni kuwezesha wanawake kuweza kuinua, waweze kupaza sauti yao na kuonekana katika jamii wana nguvu kama jinsi ambavyo imezoeleka kwa wanaume. Dhumuni kubwa pia naweza nikasema kwamba limekusudia kuweza kuwainua wale ambao wapo kwenye kipato cha chini, hususan katika swala zima la kiuchumi, kuwawezesha wanaweza kuwa na vikundi maalum ambavyo vikundi hivyo kupitia uongozi ambao utakuwa umewekwa na vigezo ambavyo vimewekwa katika mradi huu vitawezesha wao basi kuweza kupatiwa ruzuku ambayo itakuwa haina riba tena wala haitohitajika tena kurudishwa. Kwa hiyo watawezeshwa kiuchumi, wataanzisha miradi ambayo itakuwa ni endelevu kiuchumi katika maisha yao. Kwa maana hiyo itakuwa wamefanya jinsia ya wana wa kike kuepukana na ule unyanyasaji wa kijinsia hususan upande wa kiuchumi, wanakuwa na ule uwezo wa kujitawala kifedha. Lakini pia taasisi hii itatoa elimu namna gani wana wa kike waweze kupata nguvu, lakini pia wasiweze kuishi katika maisha fulani ya kudharauliwa. Nadhani ndicho hicho ambacho kilikuwa ni kilengwa sana, lakini pia kuwaelimisha namna jinsi ambavyo inaweza kuwa ni njia nyepesi au ni bora zaidi kuweza kuepukana na mimba za utotoni, lakini pia ndoa za utotoni, naweza nikasema hivyo. Kwa namna ambavyo elimu itaenda kutolewa kule vijijini wakishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika jamii, wakiwemo na afisa maendeleo wa jamii, lakini pia na viongozi wengine wa kidini pamoja na mila. Wote hao wakishikamana kwa pamoja wakitoa elimu namna gani jinsi ambavyo wanawake wanapaswa kuthaminiwa au wanawake wanapaswa kupewa haki za msingi kama binadamu wengine, lakini sio kuwakandamiza kama jinsi mila na desturi zingine ambavyo zimekuwa zikizidi kuwakandamiza na kuwadidimiza na kuwaweka na kuwafanya wanawake kana kwamba ni chombo cha starehe au kana kwamba wanawake hawafai tena katika jamii na kuwainua tu wanaume na kuwasahau wanawake. Hayo ndio yalikuwa ni malengo ya msingi sana katika washa ambayo imeendeshwa katika hoteli hii ya Midland.